Shalom shalom, ndugu mpendwa, nataka niseme na wewe kuhusu location au eneo inayobeba baraka zako au eneo inayosababisha matatizo kwenye maisha yako. Nimetafakari neno la Mungu kwenye kitabu cha Marko sura yake ya 8. Biblia inasema Yesu akamchukua kipofu akambeba akampeleka nje ya kijiji. Yesu akatoa mate akampaka kwenye macho akamwekea mkono. Huyo jamaa akaanza kuona na asema, naona watu kama miti. Yesu akamwekea tena mkono akapona completely. Na Yesu akamwambia, anasema usirudi tena kwenye hicho kijiji. Kwa nini Yesu alimwambia hivyo? Sababu shida ya huyo ndugu au matatizo ya kutokuona ya ule ndugu ilikuwa inatokana na eneo aliyokuwa anaishi. Ndio maana Yesu akamwambia usirudi, enda eneo nyingine. Sikia, kuna eneo ambayo Mungu ametayarisha ambayo imebeba utimilivu wa destiny yako. Ukiwa mbali na eneo ya destiny yako, nikwambie utapigika, macho yako haitaona fursa. Watu wakati wengine watakuwa wanaona, wakati wengine watakuwa wanafanikiwa, wewe utakuwa kama kipofu ambaye aliteseka kwa miaka mingi sababu ya eneo mbaya aliyopatikana. Ndio maana unatakiwa uombe Mungu, na mimi nakuombea kwamba Mungu akufungue macho na Mungu akupe maarifa ya kudetect, ya kutambua pale unapopatikana ni eneo la baraka zako au ni eneo inayokusababishia matatizo. Sikia, ukiwa eneo mbaya, utaomba, utafunga, utakuwa na matumaini. Nikuambie, utakufia, utafia kwenye hizo shida sababu tu uko kwenye eneo mbaya. Huyu jamaa Yesu asingemtoa hapo, angefia kwenye magonjwa, angefia kwenye matatizo ya kutokuona, angekufia hapo. Bahati nzuri Yesu akamwambia toka, na Yesu akamwambia usirudi tena. Sikia, Ibrahimu, Mungu akaongea naye anasema, toka katika nyumba ya baba yako, enda huko nitakuonyesha, huko nitakubariki. Na Ibrahimu alipotii sauti ya Mungu akaenda, Mungu alitimiza ahadi zake. Mungu akampatia mtoto ambaye Mungu akafanya jina lake kubwa kama alivyomuahidi. Sababu gani? Ibrahimu alitoka eneo ambayo alizoea, alikuwa amezoea, lakini hakukuwa baraka zake. Sikia, Mungu yuko popote, lakini Mungu haonekani popote. Mungu hatendi fasi sehemu zote. Sio kila kanisa ambapo utaenda pale uombewe na kwamba Mungu akujibu. No. Yaani ukiwa wrong place, ukiwa eneo mbaya, ukiwa mahali ambapo Mungu hakukutarajia, utaomba sana na hautakaa kuona mkono wa Mungu. Ndio maana kila siku omba Bwana akufungue macho ya kuona eneo iliyobeba baraka zako. Na ni maombi yangu ya kwamba Mungu akupeleke kwenye eneo iliyobeba mafanikio yako, eneo iliyobeba baraka zako, iliyobeba utajiri wako. Inawezekana tu pale ambapo unapatikana ndio inakusababishia shida siku zote. Maombi yangu ni kwamba Mungu akupeleke kwenye eneo iliyobeba baraka zako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Share hii video na mtu mmoja ili aweze kuelewa kama shida yake imetokana na location au imetokana na kitu gani. Na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Niite Pastor Bienvenu Wanzire, ninakupenda kwa moyo wangu wote na ninakuomba hakikisha umesubscribe kwenye YouTube channel yangu Bienve Ministries TV na kushare video hii na watu wengine. Bwana wa mbinguni akubariki sana. Amen.